Daily Times, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania imesema itawachukulia hatua baadhi ya watangazaji wanaosoma magazeti kwa mbwembwe huku wakiongeza baadhi ya vitu wakati wa usomaji.
Yani maana
Hayo yameelezwa na meneja huduma za utangazaji Andrew Kisaka katika mkutano wake na vyombo vya habari.
Aha, tutakuja kumsikiliza hapa.
Ngoje.
Sasa tutakuja kumsikiliza mwenyewe Kisaka, tumsikilize.
Mzee Kisaka
Karibu.
mtu mzito sana huyo.
Wakati kwenye mkutano kuna baadhi ya vituo vya utangazaji vilidai kwamba kuna baadhi ya vituo vinasoma havisomi vichwa vya magazeti ila vinasoma vichwa pamoja na detail, yani undani, maelezo, wanatoa maelezo ya ziada. Sasa sisi tukawaambia sheria inasema unaruhusiwa kusoma kichwa cha magazeti tu na sio kwenda undani wa gazeti na kuongeza maneno yako mwenyewe. Kwa hiyo ndio kanuni inayosoma. Tawatumia kanuni inavyozungumza. Tumeiona hiyo, ndio nakwambia hiyo imepindishwa, tutaitolea maelezo. Majina ya vipindi sio kwamba kuna sheria. Wamesema tulipokuwa tuna discuss masuala ya Kiswahili tulisema kwamba sasa hivi tunabidhaisha Kiswahili, ni vizuri hata vichwa vyetu vya majina ya vipindi vyetu hakuna haja ya kuyaita kwa Kiingereza kwa sababu hatujafilisika Kiswahili. Tujitahidi hata majina ya vipindi vyetu yawe ya Kiswahili. Sio kwamba kuna sheria lazima, tunasema ili tukienzi Kiswahili chetu tujitahidi majina ya vipindi yawe kwa Kiswahili.
Nasikia vizuri.
Bwana Mzee Kisaka umemsikia eh? Anasema imepindishwa hiyo na wameona, na alichokuwa anasema, anasema bwana tulikuwa tumesema na kanuni ndio ilivyo.
Ndivyo hivyo.
Kanuni inasema kwamba tusiingie ndani kwa detail.
Ukalimaliza gazeti la maki biashara ya watu.
Maana unamsikia mtangazaji anasema Tanzania yapaa kiuchumi kupaa kwa kasi, Tanzania imepaa kiuchumi, imepaa kwa kasi, imepaa nini? Lakini chumvi na ndimu pamoja na kimende wao wanasema Tanzania yapaa uchumi kwa kasi.
Na tuwaambie watu TCRA haipo kwa ajili ya kukionea chombo chochote
Chochote
Ni kosa kubwa sana.
wala mtangazaji haipo kwa ajili ya jamani.
wala kutisha watu wala kufanya haipo. TCRA ni rafiki mkubwa wa vyombo vya habari.
Tukianza ndio
TCRA wanasimamia hivi vyombo vya habari, tena wanatushauri, tunacheka nao, tunakunywa nao chai, wanatutembelea mpaka wakati mwingine wanakuja hapa,
tena wanatushauri, wanatuongoza vizuri, wanatutembelea
Akiwemo Mzee Kisaka.
akiwemo mzee mwenyewe Kisaka ambaye jana
tena mmemnukuu mnavyojua nyinyi.
mmemnukuu mnavyojua nyinyi.
Kurasa za magazeti.